Uwanja huu ukajaa kuonesha mapenzi ya wananchi wa Tabora kwa rais wao Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais, nianze na kauli mbiu yako, Jamhuri ya Muungano, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, hotuba yako ulioitoa kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitupa matumaini makubwa, matumaini ya maendeleo kwa upana wake. Ulieleza hii ni nchi yetu sote, hakuna mtu mwenye hati miliki ya nchi hii, na ukasisitiza demokrasia ni nyenzo ya kuleta maendeleo. Ni matumaini yetu katika kipindi chako hiki swala zima la ujenzi wa demokrasia litaendelea kwa kasi inayostahiki. Tunakushukuru, umekutana na vyama vya siasa mara mbili kwenye mkutano, lakini pia tunatoa wito viongozi wetu katika ngazi na wilaya nazo zikaiga mfano wako wa kuweza kukutana na viongozi wa vyama vya siasa na kuwasikiliza. Tujenge utamaduni wa siasa za kistaarabu, siasa za kujenga hoja. Nashukuru nimezungumza na Dr. Batilda, kanieleza yeye wakati wowote ofisi yake iko wazi, tuweze kukutana naye, tuweze kubadilishana mawazo. Namshukuru sana kwa hilo. Ombi langu ni kwamba katika uchaguzi unaokuja wa 2025 tusirejee kwenye kile ambacho Rais Kikwete alikiita tsunami ya 2020. Tufanye uchaguzi ulio huru na wa haki, na kwa kazi kubwa unayoifanya, kazi ya kuleta maendeleo kwa Watanzania, naamini kabisa ukishiriki uchaguzi wa 2025, uchaguzi ukawa huru na wa haki, una nafasi nzuri tu ya kuweza kushinda uchaguzi huo. La muhimu ushinde uchaguzi, na kama nilivyokueleza, mimi na kuomba ujiwekee lengo, usilitangaze. Ujiwekee lengo la kushinda tuzo ya Mo Ibrahim ya kuiongoza nchi kwa utawala bora, kujenga demokrasia, kuheshimu haki za binadamu na kujenga uchumi unaoongeza ajira na kuwaondoa wananchi wetu kwenye umasikini. Zaidi ya hapo, katika mkoa wetu wa Tabora, ndugu Bashe jana akatoa hotuba yake. Tuna kilimo cha tumbaku kimeelezwa sana. Wakulima wa tumbaku watendewe haki, wakulima wa tumbaku wapate soko lao, lakini tumbaku ina athari zake katika mazingira. Tunahitaji kituo chetu cha Tumbi cha kufanya utafiti kiweze kutazama njia mbadala za kukausha tumbaku badala ya kuwa tunakata miti kila wakati kukausha tumbaku. Tunaweza kutumia biogesi, tunaweza kutumia makaa ya mawe, tunaweza kutumia gesi asilia, alimuradi tupate teknolojia mbadala ya kukausha tumbaku. Lakini vile vile tupate mazao mbadala ya biashara. Korosho zinakubali katika mkoa wa Tabora, zifanyiwe utafiti tuweze kulima korosho kwa wingi, kulima kunde kwa wingi, kulima mbaazi, kulima matunda. Nilienda kiwanda cha Bakhresa, wakanieleza embe bora za kutengeneza juisi ni embe bolibo za Tabora. Basi zifanyiwe utafiti, haya matunda yawe matunda ya biashara. Jana ulikuwa Sikonge pale, mbele kidogo tu ya Sikonge pale tulipokuwepo, namalizia.
Asante Mwenyekiti, malizia. Asante.
Kuna eneo la Oasis lina mapera mengi sana. Mapera wanayahitaji viwanda vya Bakhresa. Mambo yote haya yafanyiwe utafiti tuweze kuendeleza kilimo na tujenge mazingira ya wazawa wa hapa Tabora wawe mstari wa mbele katika kushiriki katika shughuli za biashara ili shughuli za biashara na kuongeza ajira kwa vijana wetu. La mwisho, mzee ndugu yangu Hassan, nilikuwa napenda tukumbushe ule mwimbo wa zamani. Mwalimu alipokuja hapa tulikuwa na mwimbo wetu hapa mwaka 1962. Ulikuwa unasemaje? Oho nsase zyawela mtwe. Mwalimu akaubadilisha ukawa oho tanu yajenga nchi. Basi wimbo huu tumpe zawadi Mama Samia, tuwe tunauimba oho mama kajenga nchi, oho Samia ajenga nchi, Samia Samia ajenga nchi.
Ajenga nchi.
Haki. Asante sana.
Asante sana, makofi mengi sana kwa Profesa Ibrahim Harun Lipumba, mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF. Asante sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa ujenzi wa reli ya kisasa maarufu kama SGR kuanzia Makutopora mkoa wa Dodoma